Unajua wazazi wetu tunapofanya makosa wanafanya nini? Wanatuchapa, eh? Wanatuchapa, si ndivyo? Tubadilike. Hapana, hii unafanya vibaya, hii itakupeleka kubaya. Sio kwamba hawatupendi, wanatupenda. Sasa Mungu badala ya kutuchapa moja moja kwa ajili ya dhambi zetu, akaona adhabu zetu zote amezichukua Yesu msalabani na akaadhibiwa mpaka kufa katika mateso yale yote. Lakini Mungu amechukua ile, amebadilisha maana ya yale mateso kuwa njia ya kwamba inampendeza Mungu kwa kiasi cha kuweza kusamehe dhambi zetu zote tulizotenda na tutakazotenda na zilizotenda. Ndugu zangu, Mungu akaona kwamba sasa kwa kifo cha Kristu binadamu anaweza tena kurudi kusema, Baba, nimesamehe, nianze safari yangu ya pili, na atakupa, na safari yangu ya tatu atakupa, na safari yako ya nne atakupa. Lakini bila kujitambua hivyo kwamba tuko watu wahitaji ambao tunapaswa kusamehewa na kuanza safari yetu upya, huyu mwana kondoo hana maana katika maisha yetu. Na hatuwezi kuwa mashahidi ya kwamba sisi tunapaswa kuwa mashahidi kama Yohana alivyokuwa shahidi, kama Paulo mtakatifu tulivyosoma katika somo letu alivyo shahidi, na kama Isaya alikuwa shahidi, ya kwamba sisi ni mashahidi ya kwamba msamaha upo. Dhambi pungufu, mapungufu katika maisha yetu hatuwezi kuikwepa, yapo, lakini msamaha tunaweza kusamehewa na Mungu tunapojitambua kwamba kweli ni wakosefu.